Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Saladi Konko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Saladi Konko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Mwenzetu ndo ushaukata tena.
Muda si mrefu nafasi za kazi zitatangazwa. Mwenzetu naenda kuishi mjini.
Hata kama nitaenda kuishi mjini, siwezi kuwasahau familia yangu ya Mzee Majengo, wadogo zangu Priscilla, Rachel na dada Dorcas. Ndio furaha yangu, furaha ya maisha yangu.
Kwa nini mimi unapenda kuniweka wa mwisho katika orodha zako?
Dorcas bwana, nimekuweka tu wa mwisho, lakini wewe si ndio dada yetu wa kwanza?
Mimi sio dada yako, sijazaliwa na babako Mzee Majengo.
Lakini wote mama yetu ni Biforogo, sisi ni ndugu.
Wewe Angella, Lecho na Priscilla ndio ndugu. Wote ni watoto wa Mzee Majengo.
Sijui kwa nini dada Dorcas unapenda kujibagua. Mbona dada Angella na mama yake lakini hajibagui kwetu? Maana mimi na Priscilla ndo baba mmoja mama mmoja.
Hujui kwa nini niko hivi Lecho. Naomba kaa kimya.
Makubwa.
Hello my husband to be.
Hello my love, nijulie hali yako mpenzi.
Hali yangu mimi salama, sijui wewe uko uliko.
Mimi huko mzima. Sema kesho nitakuja kijijini kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yetu.
Joel mpenzi. Yaani Joel mpenzi wangu hata siamini. Yaani wazazi wangu watafurahi sana Joel. Maana baba huku kashaanza kuwa na wasiwasi eti utatokea Joel.
Muuni Angella, lazima nitimize ahadi yangu.
Joel mpenzi, unanimaliza kwa maneno yako matamu. Yaani natamani hiyo kesho ifike sasa hivi.
Usijali mpenzi, kutapambazuka. Muombe Mungu.
Dada Angella, naomba niongee na shemeji Joel.
Hata mimi pia.
Mpenzi, wadogo zangu Priscilla na Rachel wanaomba kuongea na wewe.
Hakuna neno, wapatie simu.
Rachel, shika.
Halo, shikamo shemeji.
Marahaba. Wewe ni nani?
Ah, shemeji, ni mimi Lecho.
Ah.
Naomba ukija shemeji uniletee zawadi.
Ah, ondoa shaka umepata.
Halo shemeji, mimi ni Priscilla. Na mimi Zawadi shemeji.
Tuondoke zetu mwanachama wangu.
Mabata madogo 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 yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani.
Yanapenda kulia kwa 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 kwa
katika shamba zuri la bustani.
Angella rafiki yangu, karibu.
Asante Daniela rafiki yangu.
Za siku na za chuoni huko Korogwe.
Za siku salama, namshukuru Mungu. Vipi wewe za hapa kijijini na za shule sekondari Nguvumali vipi?
Za hapa kijijini salama tu rafiki yangu, na za shuleni Nguvumali ni changamoto tu za hapa na pale. Karibu sana.
Asante. Kijiji cha Kiromo sasa hivi kimebadilika, kimekuwa na maendeleo kweli kweli.
Karibu ukae rafiki yangu.
Asante. Vipi unapasua kuni wewe? Mume wako Dani yuko wapi?
Angella nawe. Mume wangu Daniel siku hizi ukimtaka nyumbani hata umpati. Amefungua biashara ya duka mjini.
He, hongera yake kiukweli. Toka mradi wa kukodisha baskeli mpaka sasa hivi ana duka mjini. Hongera, yani mmeendelea.
Asante. Ehe. Bila shaka nawe natumai umemaliza masomo yako ya chuo cha ualimu.
Namshukuru Mungu kiukweli, nimemaliza salama salimini. Rafiki yangu, asante sana. Ulikuwa sahihi kunishauri kusomea ualimu.
Sasa si unaona? Hapo sasa kaa tu usubiri ajira mdogo wangu, na sehemu yoyote ile utakaopangiwa katika nchi hii, wala usichague.
Wala siwezi kuchagua rafiki yangu Daniela. Kikubwa ni ajira tu. Alafu mwenzio nimepata mchumba huko huko chuoni Korogwe. Anataka kuja kutoa posa kwa mzee Majengo.
Mambo si ndo hayo. Hongera sana rafiki yangu Angella.
Asante Daniela. Ila nikupo na ombi moja rafiki yangu. Naomba mchumba wangu atakapofikia hapa kijijini, afikie hapa kwenu ili tufanye mchakato mzima wa harusi yetu.
Angella nawe. Hilo wala sio la kuomba rafiki yangu. Hebu ngoja kwanza nikuletee chochote kitu cha kutafuna.
Sawa, mimi nakusubiri.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo